Katika kukabiliana na hali ya uvunjifu wa amani mkoani Mbeya unaosababishwa na ramli chonganishi maarufu kama lambalamba, jeshi la polisi limewatia nguvuni baadhi ya lambalamba katika maeneo mbalimbali. Ulrich Matei ni kamanda wa polisi mkoani Mbeya, anathibitisha kukamatwa kwa baadhi ya lambalamba.
Jiji la Mbeya limegubikwa na hili tatizo kubwa la lambalamba. Hivi saizi tunawashikilia watu 7 Waiziwa pamoja na Itende. Tuliwakuta wamejiandaa, wamepanga tayari kuku kwa ajili ya kuanza kufanya shughuli zao za kichawi hizo. Sisi tunasema hizo shughuli sio za kweli. Hizo ni zinatumika ni mbinu kwa ajili ya kujipatia kipato. Ni watu wanatafuta fedha, lakini sio kwa ajili hiyo. Lakini sambamba na hilo inatumia uporaji. Wanawapora wananchi ambao hawana hatia. Wananchi wengi wanaporwa mali zao, especially mifugo kama kuku, especially kupigwa. Kuna watu wanapigwa. Mimi nimekwenda kwenye ile milima kama unakwenda Chunya, kwa pale mbele mlimani juu, tukakuta tayari kuna kundi tumelichukua, tumelipeleka kituo cha Mbalizi kwa ajili ya mahojiano. Ni hilo hilo swala la lambalamba. Hapa majuzi tumewakuta wako Itende hapa. Jioni jioni tu wanataka kuanza kufanya.
Rai gani anaitoa kamanda wa polisi mkoani Mbeya kuhusiana na lambalamba?
Tumesema pamoja na kupambana nao, sisi tunataka wale viongozi ndio wawe chanzo, kwa sababu hao wanapokuja kufanya wanafanya maeneo ambayo tayari yana viongozi, yana wenye viti wa mitaa, yana madiwani kwenye hayo maeneo na yana watendaji wa kata sehemu nyingine, lakini wanawafumbia macho, hawataki kutoa taarifa. Namba zetu za simu wanazo. Tunazidi kusema hivi, patakako tokea lambalamba, jeshi la polisi tutaanza na viongozi wa pale. Sisi tukaanza nao viongozi wa pale. Tukifika tunakamata wale viongozi, kwa sababu ndio wanaowaalika hawa lambalamba kuja kufanya wanayofanya madudu yao kwenye yale maeneo.
MbeyaYetuOnlineTV imefanya mahojiano na baadhi ya lambalamba waliokamatwa wakiwa katika kituo kikuu cha polisi kati jijini Mbeya.
Wewe ni rambaramba au chifu?
Chifu mimi.
Chifu wa wapi?
Wa Inyala pale Itende.
Unaitwa nani?
Naitwa Hilda Mahema.
Ushawahi kusikia neno la rambaramba?
Nilisikia kuwa liko Iziwa ndio likahamia nyumbani. Wanasema lambalamba lakini wewe tu wanasema lambalamba. Sasa sisi hatuelewi.
Kiongozi wenu wa machifu anajua kwamba nyinyi mko hapa?
Wanaelewa, mbona kiongozi ndiye aliyotuleta huku, ndiye alikuwa ananihoji jana kuwa we nani, we chifu, mbona niliwakataza kuwa msiende ila wawe na kibali. Nikasema wamekuja wananchi wani kuja huko, wamesema eti muwe na vibali ndio tuje sisi wa chifu. Basi nikajificha mimi juzi, ndio jana wamekuja watu 6 kutuchukua.
Unaitwa nani?
Katarina Mapisha.
Wewe shughuli zako ni wewe ni lambalamba au chifu?
Mimi msaidizi wa chifu.
Msaidizi wa chifu?
Ndio.
Ushawahi kusikia lambalamba?
Tunasikia mbalimbali sasa kwamba tu wanafanyeje wakati wamefika tuelewe kwamba wangetengenezeje.
Hawa kuku wanashughulika na nini?
Hatuelewi. Tulizikuta mle mle ndani.
Na hiyo mizizi mizizi?
Yalikuwa sijui mle mle ndani tunayaona ni huku mmebeba.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Katundu Tanganyika.
Nani?
Katundu Tanganyika.
Wewe ni lambalamba au chifu?
Hapana, mimi ni raia tu wa kawaida.
Umesikia swala la lambalamba?
Lambalamba ilikuwa Iziwa, ndio walikuja nyumbani, tulikwenda tu kuwasikiliza wanavyosema.
Kitu gani kilichokuleta hapa?
Kilichonileta ni hicho, kwa sababu tulikwenda kuwasikiliza lambalamba ndio tulikamatwa jana.
Hawa kuku mnatumia kwa ajili gani?
Hapana, hizi kuku mizigo yote hii wala tukushika sisi, ilikuwa ni mali ya lambalamba au yote yote.
Na mizizi Wao lambalamba huwa wanafanya nini wakiingia kijijini?
Bado hatukuelewa kazi zao, maana walikuwa bado kuanza kazi yenyewe.
Bonaventure Mwalongo ni katibu wa chama cha tiba za asili nchini, anazungumziaje juu ya watu wanaojiita lambalamba?
Tunalaani vikali vitendo viovu vinavyofanywa na hao rambaramba, vitendo vibaya visivyostahili kufumbiwa jicho hata kidogo, na wote waliokamatwa wanatakiwa kufikishwa mbele ya sheria na kuchukuliwa hatua kali za kisheria, ikiwemo sheria nyingine za makosa ya jinai pamoja na sheria ya tiba asili na tiba mbadala kifungu cha 45 kifungu kidogo cha kwanza na cha pili na adhabu zilizoainishwa. Upande wetu hatuwatambui kabisa watu wanaoitwa rambaramba. Cha kwanza sisi ni kuishauri serikali, mamlaka za serikali. Tunashauri jeshi la polisi, tunashauri baraza la tiba asili na tiba mbadala, tunaishauri serikali kuu kwamba suala la rambaramba likifanyiwa mchezo linaweza kusababisha hata mapigano katika nchi na katika jamii pana. Linapaswa kuchukuliwa hatua kali, kulaaniwa na watu hawa kudhibitiwa na kudhibitiwa mtandao wao mzima.
Zipo taarifa zinazoonyesha kwamba wapo baadhi ya viongozi wa mila na desturi na baadhi ya makundi ya kijamii yanayounga mkono vitendo hivi. Yote yaratibiwe vizuri.
Siku za hivi karibuni mkoa wa Mbeya umekumbwa na wimbi kubwa la kundi la lambalamba, huku jeshi la polisi na asasi mbalimbali zikijitahidi kukabiliana na suala hilo. Kutoka hapa ofisi kuu za kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, mimi ni Ezekiel Kamanga wa MbeyaYetuOnlineTV.